Naam, mambo vipi? Ni aje mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, mlango umzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo na freshi, mambo na balabala kama kawaida. Bwana, ni siku tofauti kabisa, ni siku ya tarehe 3 mwezi wa 5 katika mwaka 2022, siku fulani hivi ya Kinyamwezi kwelikweli katika upande mzima wa dini ile ya Kiislamu. Bwana, siku hii ya leo kuna taarifa kubwa kwelikweli, na hii ni taarifa ya huzuni ambayo imetufikia hapa studio muda sio mrefu kutoka upande mzima wa Konde Gang Music Worldwide chini ya mkurugenzi wao ambaye ni Harmonize ama Rajabu Bukari Tembo kutoka pale mbuga ya Chitoholi Mtwara. Bwana, iko hivi, hii ni taarifa ya huzuni. Yaani ninapozungumzia huzuni namaanisha kwamba huzuni ambayo imepelekea timu nzima ya Konde Gang kuingia katika majonzi makubwa kabisa kabisa, kuanzia Harmonize mpaka mtu wa mwisho katika timu nzima ile ya Konde Gang. Ni kwamba hii inaitwa Romantic Game. Yaani Konde Gang sasa hivi inaitwa Romantic Gang. Hivyo basi ikamaanisha kwamba ni gang ya mahusiano, yani ni game ambayo ya mapenzi ama ni game ya lavidavi. Sasa bwana, tunafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy bwana Harmonize amekuwa akijihusisha na mahusiano ya kimapenzi na Kajala Frida ama ex wake huyu hapa ambaye ni Kajala Frida ama Kajala Masanja. Tunafahamu kwamba Harmonize bwana amekuwa akitumia gharama mbalimbali ili mradi tu aweze kumpata Kajala Frida ama Kajala Masanja na aweze kurudi nyumbani kwake katika upande mzima wa Salasala. Nafahamu kwamba ametumia gharama tofauti tofauti kama kupeleka maua ya gharama, kuweka bango kubwa la takriban milioni 12 katika maeneo yale ya Kinondoni Manyanya, na pia vile vile kununua cheni za gharama za takriban milioni 5, na pia vile vile kubwa kuliko ni kununua gari mpya kabisa yani kilomita 0 kutoka Marekani, nazungumzia Range Rover Sport rangi nyeusi, na kuweza kuiandika namba Kajala GP1. Sasa hii yote ni ishara ya wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy bwana anajaribu kuonesha mapenzi ya dhati na kujaribu kumvutia Kajala Frida aweze kuja upande wake katika timu nzima ya Konde Gang na kuwa kama zamani ama kuwa kama before walipokuwa wakiwa na mahusiano ya kimapenzi. Hilo ni tukio ambalo limekuwa liki hang out katika mitandao ya kijamii na pia vile vile ni tukio ambalo limekuwa likisambaa kwa kasi sana katika mitandao ya kijamii hasa katika mtandao ule wa Instagram. Lakini mpaka hivi leo tunafahamu kwamba Kajala Frida bwana hajaanza kufunguka rasmi kwamba yuko tayari kurudiana na Harmonize ama hayuko tayari, yani yuko neutral ama yuko katikati, aelewe aende wapi, aende kwa Harmonize ama aende na maisha yake mengine ya mahusiano mengine na mtu mwingine. Sasa ni kwamba ndio maana hapo mwanzo nimekwambia hii ni kundi la Romantic Gang ama ni gang ya malavidavi. Sasa bwana, hii ni kubwa kuliko baada ya DJ mkongwe wa timu nzima Konde Gang ama DJ mkongwe wa Harmonize, namzungumzia hapa DJ7 Worldwide, amefanya jambo kubwa kwelikweli kuonesha wazi kabisa kwamba na yeye yuko katika majonzi na yuko katika huzuni kubwa baada ya kulilia mapenzi kwa mrembo mkubwa wa hapa Tanzania. Ndio maana nakwambia kwamba hii ni habari ya huzuni katika upande mzima wa Harmonize mpaka mtu wa mwisho katika upande mzima wa Konde Gang, na kuzingatia kwamba upande wa Ibra ni vile vile, yani ni same thing katika upande mzima wa Ibra, ukizingatia kwamba Ibra vile vile anateseka na mapenzi katika upande wake na upande ule wa Miriam Odemba. Hivyo basi ndio maana nakwambia kwamba mwanzo hii ni Romantic Gang, yani ni hawa ni gang lile la malavidavi ama ni gang ambalo limekuwa likionyesha mapenzi kwa warembo wao kwa hali ya juu kuliko gang yote ya hapa Tanzania. Ndio maana nikakwambia mwanzo kwamba hii ni Romantic Gang. Sasa bwana, muda sio mrefu hapa nazungumzia masaa machache nyuma, mtu mzima Konde Boy Harmonize amefanya jambo kubwa kwelikweli katika upande wake wa Instagram, katika upande mzima wa Insta story. Yani hii ni kubwa kuliko baada ya kuonyesha wazi kabisa kwamba yeye mwenyewe yuko katika majonzi ama yuko katika huzuni baada ya mpenzi wake ama ex wake wa zamani ambaye ni Kajala Frida ama Kajala Masanja kumchomolea na kumpiga za uso na kusema kwamba hayuko tayari kuwa pamoja naye katika mahusiano ya kimapenzi na pia vile kumwaga machozi yasiyopimika. Lakini tunafahamu kwamba DJ bwana wa Harmonize, namzungumzia hapa DJ7 Worldwide, amefanya jambo kubwa kwelikweli kwa mpenzi wake ambaye ni Posh Queen.
Bwana Posh Queen, kwa wale wasiomfahamu, ni kwamba ni mwanadada ambaye ana shepu kubwa kweli kweli na ni mwanadada ambaye anajihusisha na mitindo ama fashion katika nchi hii nzima ya Tanzania. Sasa bwana DJ7 Worldwide na Posh Queen ni wapenzi, lakini nafahamu kwamba mapenzi yao yaliweza kuisha muda sio mfupi, yani muda sio mrefu mapenzi yao yaliweza kuisha, na pia vile vile DJ7 bado alikuwa akimbembeleza kweli kweli Posh Queen waweze kurudiana, lakini mpaka hivi leo Posh Queen anampiga pia chenga na haiki wazi kwamba yuko tayari ama hayuko tayari kurudiana na mtu mzima DJ7. Lakini sasa ni kwamba DJ7 bwana alifunguka katika upande wake wa Insta story na kumwaga machozi kweli kweli baada ya Posh Queen kutofunguka ukweli kwamba yuko tayari kurudiana na mtu mzima DJ7 katika upande mzima wa mahusiano ya kimapenzi mpaka hivi leo. Lakini pia vile vile mtu mzima Harmonize bwana ameandika ujumbe mzito kweli kweli katika page yake nzima ya Instagram, katika upande mzima wa Insta story ameandika hivi, kama nikusomea haraka haraka tuangalie nini ambacho amekiandika katika ujumbe huu ambao ameandika siku hii ya leo. Ameandika hivi: make ikabidi nicheke, nilijua niko peke yangu, kumbe kuna wanaolia kimya kimya. What a gang, romantic gang. Ehe, hii ni maana kubwa kwelikweli ya ujumbe ambao ameandika siku ya leo katika mtu mzima Harmonize katika page yake nzima Instagram, katika upande mzima wa Insta story. Na pia kuna ujumbe mwingine hapa ameandika hivi: DJ7 Worldwide and Posh Queen, this one is so cute. Baada ya mtu mzima DJ7 kuprint matisheti na kuprint t-shirt ambayo ina sura ama ina picha ya mrembo wake huyo ambaye ni Posh Queen. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, na hii ni ishara wazi wazi kabisa kwamba hii gang ya Konde Gang ndiyo romantic gang katika nchi hii ya Tanzania, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize na watu wake wote katika timu nzima hiyo Konde Gang wamekuwa wakivuruga kweli kweli na masuala ya kimapenzi katika nchi hii nzima ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, yani Harmonize ananungunika mapenzi, pia vile vile DJ wake ananungunika mapenzi, Ibra pia the same thing, pia na wengine na wengine na wengine katika timu nzima ile ya Konde Gang wamekuwa wakisumbuka kweli kweli na swala hili la kimahusiano ya kimapenzi. Hii ni ishara wazi wazi kabisa kwamba timu nzima hii ya Konde Gang bwana, mambo yamekuwa sio mazuri katika masuala yale ya kimahusiano, yale yamekuwa akimwaga machozi daily na kila siku katika upande mzima wa mahusiano ya kimapenzi. Ehe, mimi yangu ni macho na wewe pia yako ni macho na masikio, uweze kusikia na uweze kuona kile kitu ambacho kina happen katika mitandao ya kijamii kuhusu timu nzima hii ya Konde Gang na kuhusu mahusiano yake mapenzi na walimbwende wao katika nchi hii nzima ya Tanzania. Bwana, ukiwa kama mdau, dondosha comment yako kuhusu swala hili, tuambie unatoa maoni gani, na pia vile vile dondosha comment yako kwenye comment section, na pia vile vile sisi tunakureplay kila comment ambayo utaweza kuitoa, tunakureplay, na pia vile vile make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.